Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Kituruki ndani ya dakika 3 wanasema, au sio? Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, tutakwenda kuangalia sentensi takribani 10 ambazo unaweza kuzitumia kulingana na munasaba wa tukio fulani au hali fulani katika maisha ya kila siku au ndani ya mwaka mmoja kwenye lugha ya Kituruki. Sentensi hizi zinatumika sana hasa kulingana na matukio au na muda ambazo unapaswa kuzitumia. Sentensi ya kwanza unayotakiwa kuifahamu namna gani ya kuitumia, na kwa sababu inatumika sana, maanake itakuwa si sentensi lakini ni neno katika sentensi moja. Neno la kwanza ni tamam. Tamam maana yake nini? Tamam maana yake hii, yaani sawa, ni kukubali. Tamam unaitumia wakati umeulizwa fikra fulani, umeulizwa kuhusu jambo fulani. Je, unakubaliana na hili ambalo tunataka kulifanya, au mawazo haya tuliyoleta kwako unayawafiki? Kama unayawafiki na hutaki kujibu kwa sentensi ndefu, basi unaweza ukajibu kwa neno moja tu ambalo ni tamam, yaani sawa. Neno la pili ambalo tunataka kulijua ni evet. Evet. Evet maana yake nini? Maana yake ni ndio. Ni ndio na tamam ukiziangalia matumizi yake yanaweza kufanana, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo unaweza kutumia tamam na unaweza kutumia evet, lakini kuna baadhi ya sehemu huwezi kutumia isipokuwa evet. Sawa, umeulizwa swali ambalo linahitaji majawabu mawili ya ndio au hapana. Sasa wewe utatakiwa useme evet kwa sababu ni ndio unavyotaka. Neno la tatu ni hayır. Hayır. Hayır maana yake ni hapana. Kwa hiyo swali utakaloulizwa likiwa la ndio au hapana, majawabu yake yanaweza kuwa ni evet au hayır, kwamba ndio au hapana. Sawa. Sentensi ya tatu. Sentensi ya tatu ni afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun maana yake ni nini? Mlo mwema. Sentensi hii unaitumia, unamwambia yule mtu ambaye anakula chakula, anakunywa kinywaji, yani vitu ambavyo, yani mtu yuko katika hali ya kupata chakula, yani kupata mlo, ndiyo unamwambia sentensi hii afiyet olsun. Afiyet olsun tafsiri yake maana yake ni mlo mwema. Yani tukitafsiri kwa maana yake halisi hasa itakuwa inasema upate afya, yani kile ambacho unakila kama ni kizuri basi kikupatie afya. Ndio tafsiri ya afiyet olsun kwa maana nzima. Sentensi ya nne tunaweza tukasema geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun maana yake nini? Maana yake ugua pole. Sawa, ugua pole kwenye Kiswahili. Wakati gani unatumia sentensi hii? Ni wakati ambapo umeenda kumzuru, kumtembelea mgonjwa, ndipo unamwambia sentensi hii geçmiş olsun. Lakini baadaye mnaendelea na mazungumzo mengine, au sio, ya kumtaka apate subira, avumilie, yatapita, na vitu vingine kama hivyo ambavyo ni mazungumzo mazuri ya kumliwaza yule mgonjwa au mtu ambaye ana matatizo. Kwa nini geçmiş olsun ina matumizi ya kumwambia mgonjwa au mtu yoyote ambaye amepatwa na msiba? Msiba kwa maana ya tatizo, tatizo lolote ambalo limempata mtu, amejikwaa, ameanguka, amefeli mtihani, ameungua kidogo, yani ni swala au jambo baya ambalo limemkuta mtu fulani. Sasa wewe kwa ajili ya kumpoza, ndiyo sentensi hii inatumika, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sawa, kwamba ugua pole, lakini pia ukiitumia kumwambia yule ambaye amekumbwa na matatizo itakuwa ina maana ya yapite salama, yani hayo yaliyokukumba yapite salama. Geçmiş olsun, yani tunataka hilo tatizo ambalo limekukumba sasa hivi basi lipite kwa haraka, lakini pia kwa usalama, lisizidishe tatizo likawa kubwa na kubwa na kubwa na zaidi. Sentensi ya tano ambayo tunaweza kuisema ni iyi yolculuklar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Maana yake ni safari njema.
Safari njema au iyi yolculuklar ni sentensi ambayo unamwambia mtu ambaye anasafiri. Mlikuwa naye pamoja, mmefanya vitu vyote pamoja, sasa umefikia wakati wa kuagana, mmeagana, kachukua begi lake, kachukua vitu vyake, sasa anaondoka, anasafiri, anaondoka. Basi utamwambia iyi yolculuklar kwamba safari njema, safari njema. Sentensi nyingine ambayo inatumika katika maisha ya kila siku kwa sana, çok yaşa. Çok yaşa. Çok yaşa. Maana yake nini? Maana yake ni ishi sana. Kwa nini mtu akwambie ishi sana? Hii sentensi anaambiwa au inasemwa wakati baada ya mtu fulani kupiga chafya au kwenda chafya. Nadhani chafya wote tunaifahamu, au sio? Chafya. Mtu ukiwa na mafua au labda pua yako imepata athari kutokana na vumbi, basi utaenda chafya, utapiga chafya. Kwa hiyo mtu aliyepiga chafya ndipo anapoambiwa sentensi hii, çok yaşa, kwamba ishi sana, kwa tafsiri hiyo. Sentensi nyingine ambayo tunaweza tukaitumia katika maisha ya kila siku na harakati tofauti katika maisha yetu ni hii hapa, iyi dersler. İyi dersler. İyi dersler. İyi dersler maana yake nini? Maana yake ni masomo mema. Mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi, yule wao ni wanafunzi, au sio? Kwa hiyo sentensi hii inatumika zaidi katika mazingira ya kujifunza, chuoni, college, yani sehemu popote ambapo panapatikana neno kujifunza, baina ya mwalimu na mwanafunzi na baina ya wanafunzi, sentensi hii ndio inatumika sana. Kwa hiyo iyi dersler unamwambia mtu ambaye anaenda kusoma au anasoma, ana kipindi, anawahi. So sentensi hii ndiyo ambayo unaweza kumwambia kwa wakati huo. Sentensi nyingine ambayo inaweza kuwa ina matumizi ya kasi sana katika shughuli za mwanadamu na maisha yake ya kila siku ni hii hapa, Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Maana yake nini doğum günün kutlu olsun? Maana yake ni heri ya siku ya kuzaliwa. Heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday. Happy birthday nadhani ni msemo maarufu sana duniani kwa vipindi vyote. Maana yake tarehe zote za kila yani maana yake kila siku watu wanazaliwa, si ndivyo? Kwa hiyo duniani pembe nne tofauti, kokote kule watu, mtu ambaye siku yake ya kuzaliwa imefika tarehe yake, basi msemo huu ndipo unaweza kuutumia kumtakia heri na fanaka katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa ukitaka kumpongeza mtu katika siku yake ya kuzaliwa, tarehe yake ya kuzaliwa, kwa Kituruki utamwambia sentensi hii, au utaweza kumwandikia sentensi hii kama ni message au ni barua au na vitu vingine. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Yaani heri ya furaha katika siku yako ya kuzaliwa. Lakini katika sentensi nyingine ambayo pia ina matumizi ya kasi sana na ya hali ya juu katika maisha ya mwanadamu kwa kila siku ni hii hapa, sonsuz mutluluklar, kwamba furaha isiyokuwa na mwisho. Yani unawatakia furaha isiyokuwa na mwisho wale ambao wamefunga pingu za maisha. Sawa, wamefunga pingu za maisha, wamekuwa wamoja sasa, wametengeneza familia yao, unawatakia furaha isiyokuwa na mwisho, kwa sababu lengo la kuoana ni kuishi kwa wema, kwa furaha, kuvumiliana katika matatizo na familia yenu, mpaka kwamba tuseme labda kifo ndio kije kuwatenganisha, si ndio? Ndio maana Waturuki wanasema sonsuz mutluluklar, kwamba tunakutakieni furaha isiyokuwa na mwisho. Lakini neno ambalo ni muhimu kabisa katika maisha ya kila siku, kwamba kuna kupanda na kushuka katika shughuli za maisha yetu. Mimi ni mwanafunzi, nasoma sana, naweza kujitahidi ili nifaulu vizuri na niweze kumaliza masomo yangu nikiwa na ufaulu wa hali ya juu sana, kwani hii itaniweka vizuri katika swala zima la sekta za career, yani kazi hapo baadaye. Lakini kuna kufaulu na katika kazi, kuna kufaulu katika project fulani. Sasa mtu ambaye amefaulu, ameshinda, amevuka hatua moja kwenda hatua nyingine ya juu, basi kuna neno ambalo anaambiwa kwa Kiswahili ni hongera, au sio? Lakini katika Kituruki anaambiwa tebrikler. Tebrikler, kwamba hongera. Tebrikler. Lakini kabla ya kushinda, kabla ya kupongezwa, labda alishiriki shindano fulani, si ndio? Kwa hiyo wakati anaenda kushiriki, kuna sentensi ambayo pia unaweza ukamwambia ni hii hapa, bol şanslar. Bol şanslar. Yani bol şanslar maana yake Bahati nyingi, yani nakutakia bahati nyingi. Mtu anaenda kushindana shindano fulani lolote lile, kwa hiyo unaweza ukamwambia bol şanslar kwamba nakutakia bahati nyingi ziwe na wewe, yani uweze kushinda, ndio maana yake. Sawa. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi, lakini tukikumbuka leo kama ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, basi je, ili kusherehekea au sentensi ya kusherehekea mwaka mpya katika lugha ya Kituruki wanasema vipi? Basi ngoja na mimi nikuage kwa kukwambia mutlu yıllar, kwamba heri ya mwaka mpya, mutlu yıllar. Mimi ni Kham Salim, na wewe nataka nisikie unanitakia mwaka mpya ukiwa pande ipi ya dunia ambao unafuatilia program ya Jifunze Kituruki na Kham Salim, Kituruki ndani ya dakika 3. Nikwambieni sina la ziada. Mimi ni Kham Salim, iyi akşamlar, hoşça kal.